Kilaka, hivi utaendelea kunitia aibu mpaka lini?
Shangazi, mengine sio kuendelea kila mara tunaendelea kuyazungumzia. Eh? Yameshapita. Sasa kwa nini tunaendelea kuyazungumzia? Uone kama unanitia mimi aibu. Si kwamba shangazi mimi yananiumi. Yananiuma. Unapoendelea kuyazungumzia unanitia aibu shangazi. Ah.
Wewe ndo unanitia aibu mimi. Kitongoji kizima kishafahamu kama wewe una tamaa. Ndio maana wamekubandua.
Hi. Kaona wewe umeamua kunisema, si ndio? Kaona wewe umeamua kunisema shangazi, na kuuliza kaona wewe umeamua kunisema?
Acha niseme.
Ah.
Du, kikweli mwamba kweli kajitia aibu hapa mtaani.
Kibaya zaidi, rafiki yake ndio aliyombandua.
Du, ina maana mpaka rafiki yake mwenyewe ndo kashambandua.
Tamaa zake ndizo zinamponza.
Wenyewe! Wenyewe umndani? Wenyewe mpo?
Mwenyekiti, karibu.
Sina haja karibu yako. Huyu Kilaka nimemkuta.
Hayupo.
Mambo anayafanya Kilaka mtaani kwangu, tabia aliyoleta mtaani kwangu. Hapa sitaki ujinga, sitaki upumbavu, sitaki mambo ya kijinga kijinga kabisa. Ninasema sintokubaliana naye kwa ujinga anayofanya hapa. Tena mwambie mimi ndo mwenyekiti, atanielewa. Afadhali nimekuwa na Kilaka. Na sasa hivi nimetoka kwenu.
Kufanya nini?
Nimetoka kuambia tabia zako chafu unazozileta katika kitongoji hichi. Sipendi tabia zako.
Alafu wewe mbona unapenda kunifatafata sana? Kwani unapenda kunifuatilia? Wewe kinachokuuma kitu gani? Kinachokuuma kitu gani wewe? Kinachokuuma kitu gani?
Mimi sijakufuatilia fuatilia. Ninachokueleza ndo ukweli. Tabia zako sizipendi. Unaleta fedheha, unaleta aibu, unaleta ujinga ujinga katika kitongoji changu. Sitaki mambo hayo. Tena kwa nini usiwe wengine? Kila jambo wewe tu. Angalia kijana, sipendi ujinga ujinga wako. Ipo siku utaniona. Pisha picha.
Kwenda bwana.